Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
John Bocco ni mfungaji bora wa mashindano ya ligi ya msimu uliopita. Nina imani naye sana, siamini kwamba wanachozungumza watu kwamba eti John Bocco amekwisha, siamini, napinga siku. Na ndio maana leo kwamba alipoingia, kama umefuatilia goli zote mbili za mwisho, ni chachu yake kwamba ameingia amesababisha penalty, kama uliona mpira ulipotokea, amesababisha pia goli la tatu kwa Peter Banda. Kwa hiyo amedhihirisha kwamba yeye akiwa kama kapteni ana mchango gani kwenye timu. Kwa hiyo ndio maana kwamba mashabiki wanapopiga kelele, mimi naona kama wanataka kumtoa mchezaji wetu katika njia. Mimi ninachokiona kwamba mchezaji anapopata nafasi kucheza kufanya vizuri, tumuombee na kumpongeza na kumuombea tu kwa Mungu kwamba ni hali inayotokea katika mchezo, afanye vizuri kwenye game zinazofuata. Kwa hiyo kapteni mimi na imani naye na naamini kwamba sio tu katika mashindano ya kimataifa, hata kwenye mashindano ya FA na NBC tunaporudi kwamba atafanya mengi tu makubwa, ni swala la muda. Yes.
Salamu sasa zipi ambazo unazituma kwa wapinzani wenu
So wapinzani wetu sio wapinzani wetu wale pale tulicheza nao leo, wapinzani wetu au Berkane na hao wa Niger. Sasa sijui wapinzani gani unaniambia.
upande wa pili hapo?
Hao watani, siweza kuwa na wapinzani hao wa mchongo mchongo, hao watani. Yaani sasa tuwezi kuwa na wapinzani na utopolo. Utopolo na sisi mbingu na ardhi mbali sana. Sisi ni Simba, huwezi kutufananisha na utopolo, wala sisi hatuna upinzani nao. Si wapinzani wetu ni hawa kimataifa. Wale si upinzani wetu unatoka wapi? Swala la muda tu kwamba sisi muda ukifika tunachukua kombe letu, wale kama biashara, kama Geita, yani kama viazi vingine tu.
Kupitia performance ya leo, tegemea Simba kupata ushindi ugenini katika michuano ya kimataifa.
Yeah. Mimi naamini hizi game kwamba ni game ambazo mtu anavuka katika hatua hii kwa kukusanya pointi nyingi. Kwa hiyo nina imani kwamba Simba ina uwezo wa kwenda ugenini kushinda aidha kupata sare. Kwa hiyo nina imani kwamba tutamaliza katika kundi katika hatua ya kwanza. Nina imani hiyo katika kundi letu, nimeliangalia kundi, nimewaangalia wapinzani, tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuongoza kundi na kuingia katika hatua inayofuata, ikiwezekana hata kuchukua kombe lenyewe pia.
Washambuliaji wa Simba wamekuwa na kukosa kosa sana magoli, pengine yeye inaweza ikawa kwa namna gani?
Swala la kukosa magoli kama nilivyokuambia ni sehemu ya mchezo, lakini umeona kwamba tumepata goli tatu, sio goli chache. Kwamba unapomkaba Kagere utafungwa na Banda, unapomkaba John Bocco utafungwa na Sakho, kwamba yani mwalimu akia anayemtia uwanjani kwamba lengo kubwa tupate ushindi, haijalishi anashinda nani. Yes.
Kwenye kundi lenu kuna timu kama Berkane. Hamuhisi kwamba Berkane itawatia ugumu kwenye kupata ushindi hapa nyumbani?
Mimi ukiniambia Berkane kwamba yani kwamba hatuhitaji sana kuwasoma. Yani kocha tu akimuuliza Chama, nadhani mbinu zote za kuweza kuwafunga atampa, nani hatari, nani wa kumkaba, nani hana madhara, tutumie mbinu gani. Kwa hiyo mimi nina imani. Ndio maana kama unaona katika msimu uliopita tulipangwa na timu kutoka Sudani, lakini tukawanyofolea kocha wao. Kama unakumbuka tulimchukua Gomez, akaja alitusaidia tukavuka katika hatua. Kwa hiyo leo Chama ni zaidi ya kocha. Kwa hiyo Chama katika muda mchache aliokaa pale kwa wale wa Morocco. Kwa hiyo mimi nina imani atampa mbinu kubwa sana kocha wetu Pablo Gonzalez kwamba ni mbinu gani ya kwenda kuwafunga Waarabu. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba ni kundi ambalo jepesi, isipokuwa tunatakiwa tuliheshimu, lakini kwa uwezo wetu tulionao lazima tuvuke na tuongoze kundi, na naamini tunachukua ili kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama tukiweza kuchukua ili kombe la shirikisho Afrika, sidhani kama hivi vikombe vingine vidogo vidogo vya NBC na FA vilivyobakia, sidhani kama vitatushinda. Nadhani ni vya kwetu, ni swala la muda tu.
Maana yake unarudi pale pale kwamba wanasema mchawi ni ndugu, si mtu mwingine.
Ndugu,
Clatous Chota Chama alikuwa Berkane, lakini nowadays yuko Simba.
yeah.
Maana yake tunarudi kwamba mchawi ni ndugu, si mtu mwingine, na ndugu ndo ambaye atakakuua.
Yes.
Kwamba msemo huo unaweza ukalinganisha maneno yako ambayo umeongea.
Ndio maana nakwambia vipi, yani kuhusu Berkane kwamba yani kocha hatumii muda mwingi sana kuwachunguza. Tuna Chama, yani tukizungumzia Berkane tunaenda kuwakabili vipi? Mwalimu, benchi la ufundi wakizungumza tuna Clatous Chota Chama atawaambia kwamba amekaa nao, amewasoma, anawajua kwamba tukienda kwao tutawafanya nini na wakija hapa tutawaadhibu vipi.
Lakini Chama kukaa nao muda mrefu sana, amekaa muda mchache.
Kwa muda mchache aliokaa unatosha. Unatosha sana, hata kama angekuwa ameishi pale Morocco tu ilitosha kuwasoma, sio kucheza.
Maneno yako kwa mashabiki wa Simba ambayo walionekana kukata tamaa baada ya kufanya vizuri sana kwenye.
Mimi napenda kuambia wana Simba kwamba tujiamini tu, tukae tu mkao wa furaha kwamba tuna timu bora katika mashindano yote ambayo tunashiriki. Tujue kwamba tutafanya vizuri. Tulianza na Mapinduzi, au unaona leo wanajifanya wapo Walikuwepo kule, wamerudi tu mapema. Sisi tukachukua kombe. Tumekuja kwenye ligi ya NBC, wao wanaongoza ligi lakini sasa hivi wanatuongoza pointi 5. Kwamba walikuwa wanatuongoza gap ya karibia pointi 10 lakini leo ni pointi 5. Hiyo game yao moja iliyozidi naamini lazima tu watapoteana, haina tatizo. Kwa hiyo swala la Simba kuchukua kombe la NBC ni swala la muda, kombe la FA ni la kwetu, tupo kimataifa tunawakilisha nchi. Unapopewa dhamana ya kuambiwa visit Tanzania umeibeba, lazima uiwakilishe kweli, sio game moja chali, hapana.
Shukrani.
John Bocco ni mfungaji bora wa mashindano ya ligi ya msimu uliopita. Nina imani naye sana. Siamini kwamba wanachozungumza watu kwamba eti John Bocco amekwisha. Siamini, napinga siku. Na ndio maana leo kwamba alipoingia, kama umefuatilia goli zote mbili za mwisho, ni chachu yake kwamba ameingia, amesababisha penalty kama uliona mpira ulipotokea, amesababisha pia goli la tatu kwa Peter Banda. Kwa hiyo amedhihirisha kwamba yeye akiwa kama kapteni ana mchango gani kwenye timu. Kwa hiyo ndio maana kwamba mashabiki wanapopiga kelele, mimi naona kama wanataka kumtoa mchezaji wetu katika njia. Mimi ninachokiona kwamba mchezaji anapopata nafasi kucheza, kufanya vizuri, tumuombee na kumpongeza na kumuombea tu kwa Mungu kwamba ni hali inayotokea katika mchezo, afanye vizuri kwenye game zinazofuata. Kwa hiyo kapteni mimi na imani naye na naamini kwamba sio tu katika mashindano ya kimataifa, hata kwenye mashindano ya FA na NBC tunaporudi kwamba atafanya mengi tu makubwa, ni swala la muda. Yes.
Salamu sasa zipi ambazo unazituma kwa wapinzani wenu
So wapinzani wetu sio wapinzani wetu wale pale tucheza nao leo, wapinzani wetu au Berkane na hao wa Niger. Sasa sijui wapinzani gani unaniambia.
upande wa pili hapo?
Hao watani, siweza kuwa na wapinzani hao wa mchongo mchongo, hao watani. Yaani sisi hatuwezi kuwa na wapinzani na utopolo. Utopolo na sisi mbingu na ardhi mbali sana. Sisi ni Simba, huwezi kutufananisha na utopolo, wala sisi hatuna upinzani nao. Si wapinzani wetu ni hawa kimataifa. Wale si upinzani wetu unatoka wapi? Swala la muda tu kwamba sisi muda ukifika tunachukua kombe letu, wale kama biashara, kama Geita, yani kama viazi vingine tu.
Kupitia performance ya leo, tegemea Simba kupata ushindi ugenini katika michuano ya kimataifa.
Yeah. Mimi naamini hizi game kwamba ni game ambazo mtu anavuka katika hatua hii kwa kukusanya pointi nyingi. Kwa hiyo nina imani kwamba Simba ina uwezo wa kwenda ugenini kushinda aidha kupata sare. Kwa hiyo nina imani kwamba tutamaliza katika kundi katika hatua ya kwanza. Nina imani hiyo katika kundi letu, nimeliangalia kundi, nimewaangalia wapinzani, tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuongoza kundi na kuingia katika hatua inayofuata, ikiwezekana hata kuchukua kombe lenyewe pia.
Washambuliaji wa Simba wamekuwa na kukosa kosa sana magoli, pengine yeye anaweza ikawa kwa namna gani?
Swala la kukosa magoli kama nilivyokuambia ni sehemu ya mchezo, lakini umeona kwamba tumepata goli tatu, sio goli chache. Kwamba unapomkaba Kagere utafungwa na Banda, unapomkaba John Bocco utafungwa na Sakho, kwamba yani mwalimu akia anayemtia uwanjani kwamba lengo kubwa tupate ushindi, haijalishi anashinda nani. Yes.
Kwenye kundi lenu kuna timu kama Berkane. Hamuhisi kwamba Berkane itawatia ugumu kwenye kupata ushindi hapa nyumbani?
Mimi ukiniambia Berkane kwamba yani kwamba hatuhitaji sana kuwasoma. Yani kocha tu akimuuliza Chama, nadhani mbinu zote za kuweza kuwafunga atampa, nani hatari, nani wa kumkaba, nani hana madhara, tutumie mbinu gani. Kwa hiyo mimi nina imani. Ndio maana kama unaona katika msimu uliopita tulipangwa na timu kutoka Sudani, lakini tukawanyofolea kocha wao. Kama unakumbuka tulimchukua Gomez, akaja alitusaidia tukavuka katika hatua. Kwa hiyo leo Chama ni zaidi ya kocha. Kwa hiyo Chama katika muda mchache aliokaa pale kwa wale wa Morocco. Kwa hiyo mimi nina imani atampa mbinu kubwa sana kocha wetu Pablo Gonzalez kwamba ni mbinu gani ya kwenda kuwafunga Waarabu. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba ni kundi ambalo jepesi, isipokuwa tunatakiwa tuliheshimu, lakini kwa uwezo wetu tulionao lazima tuvuke na tuongoze kundi, na naamini tunachukua ili kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama tukiweza kuchukua ili kombe la shirikisho Afrika, sidhani kama hivi vikombe vingine vidogo vidogo vya NBC na FA vilivyobakia, sidhani kama vitatushinda. Nadhani ni vya kwetu, ni swala la muda tu.
Maana yake unarudi pale pale kwamba wanasema mchawi ni ndugu, si mtu mwingine.
Ndugu,
Clatous Chota Chama alikuwa Berkane, lakini nowadays yuko Simba. Maana yake tunarudi kwamba mchawi ni ndugu, si mtu mwingine, na ndugu ndo ambaye atakakuua.
yes.
Kwamba msemo huo unaweza ukalinganisha maneno yako ambayo umeongea.
Ndio maana nakwambia vipi, yani kuhusu Berkane kwamba yani kocha hatumii muda mwingi sana kuwachunguza. Tuna Chama, yani tukizungumzia Berkane tunaenda kuwakabili vipi? Mwalimu, benchi la ufundi wakizungumza tuna Clatous Chota Chama atawaambia kwamba amekaa nao, amewasoma, anawajua kwamba tukienda kwao tutawafanya nini na wakija hapa tutawaadhibu vipi.
Lakini Chama kukaa nao muda mrefu sana, amekaa muda mchache.
Kwa muda mchache aliokaa unatosha. Unatosha sana, hata kama angekuwa ameishi pale Morocco tu ilitosha kuwasoma, sio kucheza.
Maneno yako kwa mashabiki wa Simba ambayo walionekana kukata tamaa baada ya kufanya vizuri sana kwenye.
Mimi napenda kuambia wana Simba kwamba tujiamini tu, tukae tu mkao wa furaha kwamba tuna timu bora katika mashindano yote ambayo tunashiriki. Tujue kwamba tutafanya vizuri. Tulianza na Mapinduzi, au unaona leo wanajifanya wapo Walikuwepo kule, wamerudi tu mapema, sisi tukachukua kombe. Tumekuja kwenye ligi ya NBC, wao wanaongoza ligi lakini sasa hivi wanatuongoza pointi 5, kwamba walikuwa wanatuongoza gap ya karibia pointi 10 lakini leo ni pointi 5. Hiyo game yao moja iliyozidi naamini lazima tu watapoteana, haina tatizo. Kwa hiyo swala la Simba kuchukua kombe la NBC ni swala la muda, kombe la FA ni la kwetu, tupo kimataifa tunawakilisha nchi. Unapopewa dhamana ya kuambiwa visit Tanzania umeibeba, lazima uiwakilishe kweli, sio game moja chali, hapana.